Yeah. Sikiliza nikwambie. Naomba nisikilize. Yaani hapa kijijini kote hapa wananiheshimu mimi na jinsi ninavyoheshimika mimi, alafu wewe leo uje kuniambia kwamba wewe una mimba yangu. Wewe.
Ndio mama, nakusikiliza.
Sami, mimi nimekuita mwanangu kupitia masomo na kuomba uwe msikivu huko shuleni, maana wewe sasa hivi ni kichwa cha familia hapa nyumbani. Mimi nakutegemea wewe. Tangu babako alivyofariki, ndoto zangu zinasema wewe ukifanya vizuri, wewe mimi ndio utanilea. Kwa hiyo nakuomba usisikilize vishawishi huko mitaani, hata huko shuleni, maana jirani yule mtoto wa Mzee Michael yule kaenda chuo, lakini kafanya fanya vibovu hapa mpaka sasa hivi anatangatanga tu mtaani. Kwa hiyo mwanangu, nakuomba epukana na vishawishi tafadhali sana mwanangu.
Ah, sawa mama, mimi nadhani nimekuelewa na mimi ni mtu mzima sasa na ninafahamu nini nafanya. Kwa hiyo naomba tu ondoa shaka katika hilo. Napambana katika masomo yangu kwa ajili ya familia yangu. Kwa hiyo katika hilo ondoa shaka. Na tangu baba alipofariki mimi inaniuma sana, na hata hivyo, na ndio maana napambana mama yangu. Kwa hiyo wala usijali kabisa kuhusu mimi.
Nashukuru kama utakuwa umenisikiliza vizuri, lakini nimekutengea hapo chakula ule.
Ah, chakula. Sawa mama, ngoja basi nibadilishe nguo mara moja.
Eh, vipi?
Safi, vipi?
Uso mzima?
Mzima.
Mbona vipi peke yako?
Ah, Loveness nimemwacha shule mara moja, anamalizia pepa zake.
Vipi kupitia ule ujumbe ambao nilikuagizaga kuhusu rafiki yako Loveness?
Ah, hiyo issue mimi nishamwambia, lakini anaonekana hataki hayo masuala ya mapenzi, yaani hanielewi kabisa. Na si unajua tena, yaani nimempanga mpaka nikampanga tena, hataki hizo issue kabisa.
Yule mtoto mimi nampenda sana. Kumbuka wewe ni rafiki yake. Sawa? Wewe ndio unaweza ukamapproach jinsi gani mimi anaweza akanielewa. Ushakaa naye mara moja mara mbili.
Nishamwambia mara nyingi, yaani kila nikikaa naye tu najitahidi kumpanga ili akuelewe, yaani haelewi yule dada.
Mimi naomba kukaa naye tena. Ongea naye kuhusu mimi kwamba bwana kocha mimi ananisumbua. Inawezekana akawa amekaa tayari. Sikia Maya, hakuna mkate mgumu mbele ya supu.
Sawa, nitazidi kujaribu, lakini mdada ni mgumu. Basi sawa.
Oya sikia, tangulia class kidogo, mimi napita chemba mara moja, nitakukuta class sawa?
Poa, utanikuta.
Hapo.
Hivi kwa nini umebadilika kiasi hicho siku hizi? Unajua sikuelewi siku hizi. Eh? Halafu si unajua kama mimi mwalimu ndo nasahisha mitihani? Mimi ndo kila kitu pale. Unaona? Mimi nikiona jina lako Loveness na kufaulisha, shida nini sasa?
Hivi wewe, nani kakuambia kama nina shida ya nini ya kufaulu? Kama sina akili, kama nina akili nitafaulu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wewe vipi?
Okay, sawa. Tuachane na hayo basi. Tukutane pale pale kwa kila siku basi. Si unajua siku nyingi mimi na wewe hatujaonana. Umesikia?
Sitaki.
Unaona sehemu yenyewe hapa leo sio rafiki hapa. Baadaye tukutane basi. Sawa?
Zapa.
Si wazima.
Mzima eh?
Sijui utokako.
Nikuta zangu barabarani kitaka naenda niende kusuka, nimeona ngoja niende nikupitie rafiki yangu mara moja nikamsalimie.
Nashukuru Mungu.
Maana mwenzangu umenisusa siku hizi.
Bwana saizi muda wa kazi, si unajua kifuku hiki?
Ufuta, umevuna.
Futa, mahindi, karanga, ukigeuka hivi na muda wa kupalilia korosho saizi.
Hongera. Hongera.
Asante. Mama Loveness. Yaani hapa nina ukorofi. Kama umbea basi utanisamehe.
Na wewe umeanza tena.
Nakwambia mimi ninapotembea, kila nikizunguka lazima nimkute Loveness na mwenzake Maya. Unajua mtoto wako anaharibiwa na Maya?
Mimi ninamuona kawaida kwa sababu Maya anayecheza naye ni mtoto mzuri. Sijawahi kusikia tabia mbaya kwa Maya mimi. Wewe. Sasa kwa nini kunitayarisha mapema ili jambo mimi nikajua jinsi gani nitamfuatilia mtoto wangu juu ya kucheza na Maya?
Nilisema lazima tu nianze kwanza kupeleleza ndio nipeleke ujumbe. Maana naweza ningeweza kukwambia wewe. Kumbe wakati sawa haya mambo nimemdanganyia yule mtoto. Ingekuwa sivyo huko tushena anakoenda. Sidhani kama kuna mjamzito. Na imesemekana kama mimba mbili kazitoa.
Sasa labda ngoja nifanye kitu kimoja kwa sababu nilikuwa naenda kusuka. Kwa huu umbea ulionipata kwa sababu umesha nikera kwenye moyo wangu. Ngoja nirudi hapa hapa niende kwanza nyumbani.
Leo mimi najisikia vibaya sana. Yaani tangia asubuhi. Sasa muda kadri unavyoenda nazidi kujisikia vibaya. Nahisi kichefuchefu na kizunguzungu. Naona bora nirudi nyumbani nikalale kidogo.
Lakini huu si muda wa mapumziko huu. Sawa.
Na nyie muda wa shuleni mko hapa tu mnaongeongea, ameshindwa kwenda shuleni.
Sasa hivi si muda wa mapumziko. Naongea tu.
Hata kama ndio huku chakani.
Wewe nawe umbea ukuachi jamani.
Haya poa, endelee na mambo yenu juu.
Dada ujambo wewe?
Fika mbinguni imetoka nyie.
Yaani huyu mdogo wako ana mambo. Kwa hiyo ndio hivyo, utaenda kuniangalizia madaftari yangu. Kuna sehemu nilikuwa sijaweka vizuri.
Basi sawa. Mimi nitakutunzia madaftari yako na pia acha nikaongea na mwalimu kuhusu ruksa yako, na si unajua huu ni muda wa mapumziko, naweza nikapata nafasi ya kuongea naye kuhusu hilo.
Mama, shikamoo.
Marahaba, mjambo eh?
Jambo.
Sasa Maya, acha nibadilishe nguo nikusindikize.
Basi sawa, mimi nakusubiri.
Alafu we binti, huu urafiki unaocheza wewe na huyu Love, urafiki wa amani, mna mafunzo gani mnayofunzana? Na kuuliza mafunzo gani ambayo umemfunza mwanangu Love wewe?
Tunajifunza.
Unajua Love mdogo kabla hajaanza kucheza na wewe alikuwa na tabia gani hapa nyumbani? Usinitolee jicho, naongea na wewe. Unajua Love alikuwa na tabia gani hapa nyumbani kabla hajacheza na wewe mbwa? Wewe una babako na mamako?
Ndiyo nao.
Kwa maana unaamini wao wana maadili mazuri sana ya kuweza kukutunza mpaka ukawa vizuri. Kwa hiyo hayo mafunzo unayomfunza Love ndio aliyekufunza mamako na babako, si ndio maana yake? Na huu urafiki wenu naomba uishie hapa, yani mwisho leo, mwanzo na mwisho. Siku ya kukuona unaendelea kucheza na Loveness wewe, nitakuja kufanyia kitu kibaya wewe mtoto, wewe utakuja kunisahau kwenye maisha yangu.
Mama, kuna nini mbona zogo?
Loveness, nenda ndani. Shenzi mkubwa wewe. Nenda ndani. Wewe sikiliza. Love mimi namsomesha kwa shida. Na sijawahi kupanda baskeli hata siku moja wala gari kwenye muda naenda shuleni. Kwa ajili ya ugumu wangu wa maisha. Kutokapo hayo mafunzo au hiyo tabia ambayo uliofunzwa wewe na wazazi wako unakuja kumletea mtoto wangu mimi. Nitakuja kufanyia kitu kibaya. Wewe nitakuja kufanyia kitu kibaya wewe binti wewe. Utarudia tena kucheza na Love? Nakuuliza, utarudia tena kucheza na Love wewe? Nisije kuziona hizo kwato zako kazileta hapa uwanjani kwangu. Unasikia wewe? Unasikia wewe mbwa wewe? Toka! Toka! Malaya mkubwa wewe.
Oh, sawa.
Ah. Hatari.
Oh, bora tumeamka.
Wewe? Mbona wiki yote sijakuona hata nyumbani hujaja, kwa nini?
Ndugu yangu, kuna shida. Basi juzi wakati tunatoka shuleni tukafika mpaka nyumbani, nikaingia ndani ili nimsindikize dada yako, lakini ghafla nisikia makelele. Mamangu alikuwa anamsema vibaya sana mama.
Kwa Maya amechukua na mama kisa kuja kwenu.
Ndiyo.
Ah, lakini hatari. Lakini mamako sometimes yupo poa. Make Maya kazidi. Muda wote yupo kwenu, kila mara kwenu kwenu kwenu. Yaani muda wote love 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 na yeye, love na Maya, unaona? Kwa mamako wakati mwingine kapatia. Na ingewezekana angemtilia hata makonzi huyo mtu.
Ah, wewe. Pole yake sana.
Yaani ndio hivyo kilichotokea. Na sio kama nimependa, lakini mama yangu, yani mama yangu anazingua. Unajua anazingua sana. Mama yangu ana mdomo. Yaani hata mimi amenikataza nisije kwenu. Ndio maana unioni.
Na ndio maana unajua nimemwona nyumbani weekend yupo tu nyumbani katulia, nikajiuliza kwa nini? Angekuwa shakuja kwenu siku nzima angemaliza weekend nzima angemalizia kwenu. Nimemwona tu katulia kaboeka, sasa nimemwacha mtoa vyombo anataka kuosha. Umeona? Nikajiuliza kuna nini? Afu nikiangalia hii weekend hujakanyaga nyumbani, yeye hajatoka, nikawa na wasiwasi na mashaka. Na nilipokuona hapo nikasema afadhali nimekuona. Kwa hiyo sometimes wakati mwingine kashazidi kwao. Ila usijali nitamfikishia kwamba anakuomba msamaha hivyo.
Wewe mwambie tu amsamehe sana mamangu, lakini asinichukie na mimi.
Hapo usijali nitamfikishia, unaelewa?
Haya, mwambie nimemisi hatari.
Ah, ngoja niende. Naelewa, kwani nawaelewa nyinyi.
Haya.
Aya, sawa. Nasikia. Mimi nimetoka huko kisimani. Nimekutana na Loveness huko. Unajua unaelewa?
Unaelewa?
Kaniambia kwamba sijui mama yake alikutukana, nusura kutoe roho.
Shoga yangu, kilichonikuta kwa mama Loveness sitakuja kusahau. Wewe acha tu.
Nimeishia tu kucheka, yaani kama vile nilikuwa nakuona. Yaani na wewe na huyo Loveness wewe. Yaani Loveness alipo wewe upo. Kiguna njia. Yaani bendera fata upepo, wewe na Loveness wewe. Na bado. Lakini yote kwa yote kaniambia kwamba hivi anaomba msamaha, msamehe mama kwa yale aliyotokea, alivyokufanyia vile. Kwa anakutaka radhi sana na amenisisitiza nikwambie. Maana hivi hamjaonana siku mbili, kwa hivyo anajisikia vibaya kwa kile alichokufanyia mama yake. Sijui unaelewa?
Sawa, lakini mi sina kinyongo chochote na Loveness kwamba labda kipo moyoni, labda hata nikikutana naye itakuwaje, hamna kitu kama hicho. Mi niko sawa tu. Alafu kuhusu mamake, hata siwazi, unaelewa? Naye pia ni mamangu, kwa siwezi kuna nini, kawaida kwa mzazi kutoka kwa mtoto wake.
Yaani wewe kwa Loveness wewe. Sijui ni mshapeana vitu gani. Kwa hiyo hujachukia chochote kile yani.
Kama ndio hivyo ni mamangu, nitafanyaje sasa? Loveness sina shida naye yote kwamba labda na kinyongo, si mamake alimfanyia nini?
Mungu Bwana ana macho. Umenikutanisha na hawa watu leo tena kwa awamu nyingine. Nashukuru sana. Maya, mambo?
Poa vipi?
Fresh mambo.
Poa.
Maya, nakuomba dakika moja tu nizungumze na mwenzako Love.
Sawa. Hey! Unaenda wapi? Wewe si mwanaume kweli? Ongea hapo hapo.
Nashukuru kwa kunipa hiyo space. Nashukuru sana. Muda mwingi unajua nakufuata kwa ajili yako. Hata ujumbe unaosikiaga kwa mwenzako Maya ni mimi, na hilo unalifahamu. Sina maneno yoyote yale tofauti na hilo. Mimi bado nakupenda Love.
Hivi wewe nikwambie mara ngapi kama sikutaki? Yaani nachukia hata ninavyokuona. Hivi unajua sikupendi?
Mbona unanifanyia hivi? Achana na rafiki yako Maya. Nishatuma watu wengi sana kwa ajili yako. Mbona unanifanyia hivi? Acha kunikazia Loveness.
Mimi nimeshakwambia sikutaki. Kwa nini unalazimisha kitu ambacho hakiwezekani? Hebu tuondoke rafiki yangu, maana naona ananijazia nje.
Wewe mwanangu, udogo Love unampata?
Yule nampata.
Udogo wa chini hapo.
Ya, yule nampata vizuri sana.
Demu mimi ndo anisababishia msongo wa mawazo, sawa?
Ndio.
Na mimi bila yule demu mwanangu hata kula sili silali, ndo nampenda sana mwanangu. Kwa kama ukiniuliza hivyo eti kwa nini uko hivyo, ndo kwa sababu ya udogo mwanangu.
Ya mwanangu, nikwambia kitu. Wewe unajua mtoto wa kusoma yule. Unajua wanawake wako wengi sana. Ila mwanangu, si unajua kuna watoto wakali wengine ambao wasomi. Umeona? Unaweza kumpenda mtoto mwingine, yule anasoma. Mwanangu, uiogope serikali mwanangu. Oa, serikali imeongeza miaka 10. Umeona? Na wewe jinsi ninavyokuangalia una miaka 20 na ngapi? Kwa unapoenda kule, maana yake sasa hizi miaka 40. Utatoka jela ushakuwa mzee. Mimi nashauri ndugu yangu, achana na hizo zama.
Sikiliza nikwambie,
Mtoto mwanangu akilia wembe, wacha mkate.
fresh tu.
Kwa umetoka shuleni?
Ndio, tumetoka shule.
Tumetoka shuleni. Naona wanafunzi. Sawa bwana. Mambo zenu?
Vipi na wewe mbona hujafika shule?
Sema kweli sikuwa sawa. Na sikuwa sawa kabisa. Kwa nikaamua nitulie labda kwa kesho, lakini nitakuja. Yaani kwa kesho hapo ni must nitakuja shuleni.
Sawa, pole.
Asante.
Yaani huyu ni mvivu kwenda shule ukizingatia ni kipindi cha mitihani. Yaani wewe nina wasiwasi na mitihani yako. Sijui.
Alijua kukaa na jambo. Aya, mimi mvivu kwenda shuleni, lakini wewe nyumbani kule si mvivu. Unajikuta unajua sana kushika daftari. Hadi muingiliana mambo ya mitihani yangu, kumbwana tu kudhalilishana muone. Ah, alafu bado kabla sijasahau. Wewe hapo David kaniagiza. Na amenisisitiza, unajua kunisisitiza. Yaani fanya juu chini, umtafute uonane naye muongee. Yaani unaonesha ana jambo la muhimu wewe.
Tu mwenyewe anazingua tu. Mambo yake sijui anataka ananitaka. Alinitongoza basi ananisumbua kweli yani.
Tena amekuwa hayo. Wewe kamsikilize tu, mimi nakwamba kamsikilize. Maana sio kwa kunisisitiza kule. Itakuwa na jambo la muhimu, unaelewa? Wewe kamsikilize, fanya tumsikilize, si unaelewa tena?
Achana naye bwana, mambo yake ndio hayo hayo tu. Hana jipya.
Haya poa. Mimi ngoja niwaache niwahi kwa kisimani. Si mnalala sasa hivi foleni na jioni.
Sawa.
Haya poa. Wewe ukienda nyumbani na kujua. Yeye naomba ukimaliza kukula pale vile vyombo vioge. Sijui tunaelewana? Na kujua utaacha umetupa pale mavyombo, sijui nani akufanyia usafi. Na kujua sana unajifanya msomaji sana kuliko kazi. Sijui unanielewa. Nisikute vyombo vichafu pale nyumbani. Na maji yangu. Nimechota maji mle ndani nimejaza, usitumie. Sijui unanielewa?
Wewe usinitanie nakwambia. Sikiliza nikwambie. Naomba nisikilize. Yaani hapa kijijini kote hapa wananiheshimu mimi na jinsi ninavyoheshimika mimi, alafu wewe leo uje kuniambia kwamba wewe una mimba yangu.
Wewe ulikuwa kama hujui kama mimi mwanafunzi. Yaani sasa hivi umeniharibia maisha yangu, ndio unaanza kunikataa. Una akili vizuri wewe?
Wewe serikali ikijua mimi nitakuwa na maisha gani? Au mimi nitakuwa mwalimu wa aina gani wewe? Tuheshimiane. Alafu sikiliza. Usitaki kunijazia watu hapa nyumbani, sawa?
Unapopanda mbegu unategemea nini? Si unategemea mavuno? Mavuno yake ndio haya. Hii ni mimba ya kwako.
We, hiyo sio ya kwangu, nitafute mwenye mimba. Ole wako uje hapa. Pumbavu wewe. Tena Na usinijue jue kabisa.
Unajifanya mjanja eh? Nitakukomesha.
Hauwezi kunikomesha mimi wewe. Utanifanya nini wewe mtoto mdogo kama wewe?
Sawa.
Za hapa.
Salama za huko utokako.
Ah, huko kwema tu. Vipi? Mamako yupo?
Mamangu hayupo, kaenda shamba.
Na mdogo wako?
Ndio wangu naye katoka kaenda kisimani.
Kuna kitu kinanisumbua. Yaani ninavyokuambia, mwezi huu sijaziona siku zangu. Na siku zimepita. Naingia mwezi wa pili sasa hivi. Yaani sijui mimba, lakini nahisi kabisa, yaani kwa dalili zote ninazoziona ni mimba kabisa hiyo.
Wewe
Wewe ni mjamzito?
shoga yangu. Mimba na kipindi hiki cha mitihani kweli? Mimba. Hivi ni mimba naona watu wamebeba tumboni au ni nini?
Hiyo hiyo shoga yangu. Yaani nawaza. Yaani shoga yangu, nimevurugwa. Yaani sielewi hata cha kufanya.
Nani kasababisha hasa hilo tukio?
Yaani najua hapo hakuna cha maana zaidi ya umbea.
Ushaanza.
Umeshaanza mambo yako.
Asante.
Yaani ukinikuta mimi na love tu ni umbea, tuna mengine sio hayo tu.
Muda kidogo nitakwambia. Yaani sasa hivi nimechanganyikiwa kabisa, hata sielewi. Wala usijali, mimi na wewe tena. Lakini kwa sasa hivi yaani sipo sawa kabisa.
Shoga yangu.
Mbona hivyo tena? Yaani kuanzia sasa hivi?
Sio muda nimeamka tu humu ndani, nimetoka nimekuja nje, nikitaka nifagie, nikajisikia kiu, natamani kunywa maji. Nimechota maji nimekunywa basi.
Pole, maana yuko wapi?
Maana ameondoka, ameenda kucheza kwa wenzake.
Sawa, acha nikakutafutie dawa basi.
Sawa mwanangu, kajitahidi hata panado karudi nazo.
Eh? Kwa nini usitoe?
Hivi wewe mwalimu una akili kabisa wewe? Eh? Nilizani watu wenye vichwa vikubwa wana akili. Kumbe ni bure kabisa.
Sasa usivyotoa unafikiri mimi nitakuwa katika hali gani? Eh? Mimi nitakuwa katika hali gani?
Wewe ulikuwa hujui kama mimi mwanafunzi eh? Eh? Au kuona wadada wengine huko? Si umeamua kuyafanya haya? Kwa hiyo inabidi upambane na hali yako.
Umesikia? Lakini kuhusu hii mimba siitoi mwalimu. Unataka nife? Wewe unanitakia nini?
Kwani kuna wangapi wametoa mimba, wangapi wamekufa?
Wewe mama yako angekutoa ungekuwepo hapo? Ha? Wewe si uliamua kufanya haya? Mwalimu, nikwambie kitu. Hii mimba chukulia ni kama maji tu. Umeshayavulia nguo, lazima uyaoge.
Nakwambia niache. Hivi mwanamke, kumbe ni mjamzito eh? Wewe ni mjamzito, si ndio? Yaani nimesikia kila kitu kilichoendelea pale na yule mwalimu wako. Halafu nilipokuwa nakuuliza ile mwanzo, unaniambia kwamba wewe sio mjamzito. Kwa nini sasa?
Lakini naomba nisamehe.
Wewe sina cha kukusamehe na sina cha kusikiliza cha aina yoyote ile. Kumbe ni mjamzito wewe. Nisikilize vizuri. Kuwa na akili. Yaani tumia akili basi. Halafu wewe ni mwanafunzi. Hauna ndoto wewe? Hauna eh? Kumbuka, wewe ni mwanafunzi na una ndoto kibao za kufanya. Mimi ni mwanafunzi pia. Mama yangu ananitegemea huko nyumbani. Na hivi sasa unatakiwa uniache niende zangu nyumbani. Sina cha kukusikiliza. Familia yangu inanitegemea mimi. Mama yangu ananitegemea. Mimi ndio msingi nyumbani kwetu. Mimi ndio muhimili mkubwa pale nyumbani kwetu. Kwa hiyo basi, sitaki uniharibie maisha yangu. Sihitaji univurugie maisha yangu. Wewe mwanamke, nakuomba tuelewane. Nadhani umenisikia vizuri, si ndio?
Sami, mimi nakupenda, naomba nisamehe.
Hebu niache bwana.
Sami!
Wewe nenda kule. Ikiwezekana nenda nyumbani kabisa. Sikiliza wewe. Sikiliza nikwambie. Ulichokisikia. Ole wako. Ole wako nisikie. Unalopoka sehemu nyingine katika hiki kijiji, utanitambua mimi ni nani. Kuhusu mimi na Loveness, nikisikia unalopoka utakuja kujuta. Nakwambia utakuja kujuta. Unanielewa?
Ndio nakuelewa.
Kuwa makini. Kuwa makini na kitu ambacho nakuelekeza. Ile mimba 100% ni ya kwako. Ninajua fika kama nyinyi mna mahusiano. Sijui unanielewa?
Ndio.
Toka! Pumbavu. You bloody basket msondogoma bloody makwizu kaukanikuvai wewe. Wewe. Odi.
Karibu.
Odi kabisa.
Karibu.
Ah, asante. Habari za leo?
Nzuri, habari za nyumbani?
Kwema, vipi?
Vipi huko za nyumbani?
Ah, salama.
Na mnaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Samia yupo?
Yupo.
Ah, nilikuwa na shida naye.
Sami. Sami mwanangu.
Naam mama.
Njoo kwanza mara moja. Naitwa na mwalimu wako.
Hodi.
Karibu.
Mama, shikamoo.
Baba jambo.
Sijambo, sasa mimi nimemkuta.
Kwani kuna nini?
Hamna, namuulizia tu.
Vipi nyinyi watoto mbona mnanichanganya? Sami kaitwa na mwalimu wake kaingilia hivi.
Sawa, baadaye.
Wewe mtoto.
Nimekuleta hapa, nahitaji kuongea na wewe. Sami, unaendelea kumfuatilia Loveness, ndio?
Unaendelea kumfuatilia Loveness, ndio?
Hapana mwalimu.
Unachokitafuta utakipata. Unayatafuta makubwa, si ndio? Sami, wewe unaendelea kumfuatilia Loveness na najua ile mimba ni ya kwako. Sasa basi, nakupa warning. Achana na Loveness.
Mwalimu, hapana, sio kweli.
Nakupa warning. Ukiendelea kumfuatilia Loveness, nitakusingizia ile mimba ni yako. Sijui unanielewa? Endelea kumfuatilia.
Lakini mwalimu.
Ehe, afadhali tumekutana. Hapo hapo simama. Nilikuwa nakutafuta vizuri wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe usinipande kichwani. Hebu niambie habari za Sami na Loveness. Nadhani wewe unazijua.
Lakini mama, wale ni wanafunzi tu.
Wanafunzi wakufanyeje? Wewe usinipande kichwani tafadhali sana. Unajua gharama gani mimi natumia mpaka kuendelea kusoma yule mtoto? Urafiki wenu una madudu. Urafiki wa nyinyi una madudu ambayo siyapendi, hata wanakijiji hapa nyumbani wanawajueni. Unakataa? Mimi si kama mzazi wako. Sinabidi unielekeze kinachoendelea. Siku zote mimi nilikuwa nakutabikia kwa sababu wewe nakupenda sana kama mwanangu, rafiki yako wewe Loveness. Leo unashindwa kuniambia ukweli. Mimi mama yako, naomba uniambie ukweli.
Mama, mimi ninachokijua ni hicho tu, sina ukweli wowote zaidi ya hilo.
Kwa hiyo unakataa. Mimi nitalifanyia uchunguzi. Nikiligundua utanitambua.
Kidogo siko vizuri.
Mbona kidogo, shida nini?
Changu siko vizuri.
Pole sana.
Kwa hiyo kama unajua hata nyinyi walimu pia mnakosa msaada katika hili.
Unajua kila kitu kina wakati wake na kila kitu kina muda wake.
Kwa hiyo katika hili kuwachunguza wanafunzi wenu mnasubiria muda.
Hilo sio na wasiwasi.
Sikiliza. Wewe kama mwalimu na mimi kama mzazi, nitahakikisha hili jambo ninalifanyia kazi mpaka kadri ya uwezo wangu lifahamike hili jambo, kwa sababu nyinyi kama walimu hamna muda wa kuweza kuwachunguza wanafunzi wenu wanatembea vipi, ili mradi mnasubiria mwisho wa mwezi ufike mpokee tu hela zenu, si kuwachunguza wanafunzi wenu. Sijui umenielewa? Nitapambana nalo hili jambo. Odi. Odi wenyewe. Odi.
Karibu. Kulikoni baba, habari za nyumbani?
Hivi karibu, karibu, nimepiga hodi karibu mara 5, hutaki kunijibu maana yake nini?
Mama Loveness, yameanza lini? Sina kawaida. Kwanza mimi nilivyosikia hodi ile kwa mbali, nilidhani labda nyumba ya jirani.
Nyumba ya jirani eh?
Yaani pale nilikuwa nakuja kuhakikisha nyumba yangu au ya jirani.
Sasa nikueleze jambo moja. Mtoto wako amemweka mimba mwanangu Loveness.
Kwanza leo nakushangaa umekuja kivingine. Mtoto wangu mimi alivyo mpole, yameanza lini?
Kwa hiyo upole wa mtoto wako ili uamini kama si mpole mpaka akutume wewe umtafutie wanawake. Si ndio maana yake ndio utaamini kama kweli mtoto wako sio mpole? Hivi na nyinyi mna hadhi ya kwanza kuniwekea mimba mtoto wangu mimi? Mnavyojiona mna hadhi nyinyi mpaka mtoto wako lile kinda lile likaje kwenye nyumba yangu kuja kuniwekea mimba mwanangu. Sasa sikiliza. Yule mtoto lazima nitamweka sehemu mbaya. Yule kinda lako nitaliweka sehemu mbaya na hata nisahau mimi yule mtoto kwenye maisha yake. Na mtanitambua.
Kuna tetesi nimezipata kupitia wewe kwamba Loveness ana mimba ya kwako. Hebu niambie ukweli mwanangu. Maana yake da, yani nimevurugwaje? Kama ni kweli niambie, mimi ni mama yako, usinifiche. Naomba uniambie ukweli mwanangu.
Hapana mamangu, unanikosea. Sababu mama, mimi ninajielewa, mimi ni mwanafunzi na napambana kusoma kwa ajili yako mamangu. Mimi nasoma kwa ajili hapa nyumbani. Hapana, sio kweli, yaani sio kweli kabisa. Sababu mimi na Loveness ni marafiki tu, na rafiki yetu tukiwa shuleni tunasoma pamoja, tukishamaliza basi hata nyumbani haumuoneki kuja mara kwa mara. Yaani mama, katika swala kama hilo, hapana, sio kweli, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Kwa hiyo hao watu wanaosema mtaani wanakusingizia. Sawa, kama unanificha hilo litajulikana tu mbele ya saa.
Habari za leo Masami?
Nzuri. Habari za kwenu?
Namshukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Nashukuru sana kukutana na wewe.
Ndio.
Ndio. Unajua
Kitu ambacho anakifanya Sami sio kizuri kabisa.
Kipi hicho mwalimu?
Okay. Ile mimba Loveness ni ya Sami.
Mwalimu, hizo taarifa wewe umetoa wapi?
Sasa mimi si ndo naishi na wanafunzi pale, sio mara moja wala sio mara mbili kumuona Sami yuko na Loveness. Sijui unanielewa?
Nakuelewa mwalimu.
Kwa hiyo sasa, lakini wewe usijali, ile swala mimi nitamaliza. Nitamaliza kabisa.
Mimi nashukuru kwa kujua hilo, na nikienda nyumbani Sami atanikuta.
We Sami we. Yaani wewe unajua duniani hapa mamako ni nani? Mamako ndio mimi wa kuniambia habari zote. Sasa wewe ulikuwa unanificha siku zote, unanisumbua kichwa changu, kumbe ukweli upo. Ile mimba ya Loveness ni ya kwako Sami. Na kuuliza hapa mara kibao, yaani wewe ushapoteza ndoto zako, eh? Mwanangu, nimekufanya kila kitu hapa ili wewe ufike chuo, ufanye mambo yako yawe mazuri, ili baadaye mimi uniokoe ndani ya maisha yangu. Leo Sami unakuuliza kupitia mimba ya Loveness unanikatalia. Mimi ni mamako mzazi. Utamwambia nani tena wewe mshenzi wewe?
Sawa mama, lakini mbona nishakwisha kuambia mara kadhaa wa kadha kwamba ile mimba mimi sio ya kwangu. Mbona unapenda kuniambia mimi mwanao?
Sami, unajua unaniumiza roho yangu, yaani unaniumiza. Ndoto zako basi usharibu wewe mshenzi wewe, una akili wewe. Mshenzi.
Shikamoo.
Ni bora tumekutana wewe mwizi. Kwani mimi unavyoniona nina shida ya mashikamo yako wewe? Nakuuliza, mimi nina shida ya mashikamo yako wewe?
Kwa nini?
Kwa hiyo hujui nini umenifanyia mimi, si ndio maana yake? Unanichukulia poa poa tu. Wewe unajitambua kijana? Nakuuliza, unajitambua vizuri wewe?
Ndio.
Unajitambua? Na kama unajitambua, kwa maana ulichonifanyia mimi kimekuwa sahihi kwako, si ndio maana yake? Hivi na wewe una hadhi mpaka kuja kuniwekea binti yangu mimi mimba wewe? Nakuuliza, una hadhi wewe mpaka kuja nyumbani kwangu mimi kuja kuniwekea binti yangu mimba wewe? Sasa sikiliza wewe kijana. Narudia, sikiliza kwa makini hii taarifa ninayokupa. Nitakufanyia kitu kibaya wewe kwenye maisha yako, hutanisahau mimi hata kidogo. Sijui umenielewa? Na mimi nahakikisha mpaka unijue upande wangu wa pili, hata kama nimekuwa mwanamke. Sasa sikiliza. Kwa sababu huna hadhi wewe ya kumpa binti yangu mimi mimba. Cha kwanza nitakapokuwa nafuatilia ili unijue mimi upande wangu wa pili, mimba natunza mwenyewe na hutakuwa na nafasi ya kumpata yule mtoto. Sijui unanielewa?
Mama aliingia tembo, wakala mahindi yote shoga yangu.
Yaani acha tu shoga yangu. Maana shambani kwangu huko wameingia, wamekula maboga, wamekanyaga kanyaga, yaani wamekanyaga. Leo nimeenda nimekuta mavi mavi mavi. Yaani hata haieleweki maboga, sijui nitakula nini hapo nyumbani shoga yangu.
We, maana wanyama kijijini petu ndo wanasumbua sana. Sijui utaishije hata sielewi shoga yangu. Shoga yangu, afu kuna kitu nimekumbuka.
Nini tena?
Inasemekana ile mimba ya Loveness sio ya Sami, ile mimba ni ya Mwalimu Zito.
Mwalimu Zito.
Ndiyo Mwalimu Zito.
Wewe taarifa hizi shoga yangu umezipata wapi? Maana wewe kwa umbea.
Taarifa zote ninazo hapa. Kati ya asubuhi nipo nyumbani, akaja yule Lesia akanihadisia kila kitu, nikasema ngoja nikamfikishie taarifa rafiki yangu. Nione nimekuja hapa.
Mwalimu Zito huyo anapo ndani ya kwa msingi huyu huyu.
Huyo huyo Mwalimu Zito.
Sasa huyu mzee sura yake ataweka wapi? Na hapa kijijini shoga yangu anavyomwamini yule mzee.
Sio kijijini tu, hadi serikalini. Mbona alimtoa huko kumleta hapa kijijini. Alikuja kufundisha, hasa amefundisha ujinga mtupu. Sasa inasemekana ile mimba amepata yule Loveness kipindi mke wake ameenda Masasi.
Hapo mimi naweza kuamini. Kwa sababu
Kiongozi, ndio nyumbani.
Safi za nyumbani huko.
Mshukuru Mungu, naendeleaje lakini?
Hatujambo, sijui kutoka hapo.
Tupo za kazi.
Safi, karibu.
Asante. Kiongozi, mimi nina shida. Yaani hata hiyo karibu yako naona tu unachelewa.
Ndio.
Shida yangu nimekuja kukupa taarifa kama mwanangu Loveness ana mimba.
Sawa.
Kwa hiyo kuja yangu kuja kupata msaada hapa serikalini.
Sawa.
Kutoa taarifa nyinyi kama serikali au kama viongozi, hili jambo mfanyie kazi kwa uchunguzi wa umakini ili tujue tunalifanyeje.
Sawa.
Kwa hiyo ninaomba sana msaada wako mwenyekiti.
Sawa sawa.
Hayo.
Haya, mimi nimesikia.
Ndio.
Sasa hilo kama mimi nikiwa kama kiongozi au serikali, hilo jambo mimi nitalifanyia kazi na halafu nitalipeleka sehemu husika.
Ndio. Nitashukuru kama utafanya hivyo. Maana hili jambo limenivuruga, limenichanganya akili sana. Mimi nawaombea mfanye hivyo. Na muwe makini sana kwenye usimamizi katika hili jambo. Na mlichukulia uzito sana.
Sijali.
Samahani madam, kuna kitu naomba nikufikishie. Ni kuhusu mimba ya Loveness. Loveness ni mjamzito kama unavyofahamu, lakini shuleni, kijijini kote wanafahamu ile mimba ni ya kwangu, lakini sivyo madam, ile mimba ni ya mwalimu. Yaani namaanisha kwamba hiyo mimba ni ya bwana wako wewe na ndio aliyempa Loveness.
Ya mume wangu mimi?
Ndio, ndiye mume wako aliyefanya hilo tukio.
Mume wangu mimi? Sijakuelewa vizuri, unasema?
Na mara kadha wa kadha nimefanya utafiti wangu na nimebaini kuwa ni moja kwa moja ile mimba ni ya Mwalimu Zito. Na kinachoniuma zaidi, Mwalimu Zito ameniambia kuwa nisiliongelee hili swala, lakini ukweli mtupu niliofahamu mimi ni huo madam, na sina ukweli mwingine zaidi ya huo.